Hizi ni baadhi ya dalili ya kwamba umechoka kihisia. Uchovu huu wa kihisia unaweza ukatokana na majukumu ya kifamilia, mambo ya kazini, mambo yetu ya kiuchumi na zile stress za hapa na pale za kila siku. Dalili ya kwanza ni ukiwa na hasira na kufokafoka kila wakati. Hii inaashiria kwamba kitu hakijakaa sawa, na hasa kama hii sio kawaida yako. Jambo la pili ni kuwa na uchovu uliopitiliza, na hata kama ukipumzika bado unajiona kama bado una uchovu. Hata wengine tunaenda hospitali na tunaambiwa hakuna kinachotusumbua. Hii ni dalili kwamba kidogo umeshaanza kuchoka kihisia. Dalili ya tatu ni pale ambapo unakosa uvumilivu, yaani hata mbwa akibweka unaona ni changamoto, kila kitu unakiona ni mzigo. Hizi ni baadhi tu ya dalili kwamba umechoka kihisia. Basi ukishapata taarifa kwamba umechoka kihisia, ni nini cha kufanya? Sio jambo la kupuuza, kwa sababu ukiendelea kufanya hivyo itakusababishia kuwa na changamoto katika mahusiano yako, katika malezi, katika kazi, kwa sababu utashindwa kufocus, utashindwa jinsi ya kuinteract na kurelate vizuri na watu, kwa sababu uvumilivu unakuwa haupo na unakuwa zaidi ni mtu wa kureact. Kwa hiyo cha kufanya ni kupumzika kulingana na wewe ni nini kinakupa pumziko. Wengine ni kulala, wengine ni kwenda sehemu ambazo wanajisikia salama kama sehemu za ufukweni, wengine ni kusali, wengine ni kutembelea marafiki zao. Wewe ni muhimu utambue kwamba ni kitu gani hasa kinakurudisha sawa kihisia, na kiwe kitu ambacho tena kitakuwa hatarishi. Asante.